Aya seiko toratenga. Etwensi toramieria. Etoite buno nsusu. Etoite buno nsusu. Aye tata koratenga.
Aya, aya, aya. Ah, wewe mmekosea hawa wamama sana. Si mmekosea hawa wamama sana? Aya. Navakholo hamjambo. Chamge. Morega. Mbuya more. Kwani nyinyi ni kabila gani? Wakisii ama Wakenya? Kwa sababu mnazungumza kila lugha. Lakini kuna moja hamjui. Niseme? Aya, enda suba bogin. Mngesema suba. Simona hiyo mmeshindwa. Hamjambo. Mimi ninaitwa Silvanus Osoro. Mimi ni mbunge kutoka kule Kisii. Constituency inaitwa South Mugirango. Wanasema ile umbrella umeinua sana na kuna mtu anataka kuniona hapo. Mmeniona sasa? Mimi ni mbunge kutoka South Mugirango na kiranja wa wengi ama chief whip wa bunge la kitaifa wa majority. Kwanza kabisa, kabla sijaendelea sana, ningependa kurekebisha Mheshimiwa Majority Leader Kimani Ichung'wah ambaye amezungumza hapa. Nimesikia akisema oh, ameona mtu hapa. Nimesikia? Mmesikia hata nyinyi? Nataka nimwambie huyo mtu alinionyesha ameona, ni mimi nimechunguza, nimeuliza, nimepata ni bibi ya wenyewe. Asijaribu. Nimesikia aliniambia ameona mtu amepoint, sijui amevaa red. Nikaita mheshimiwa wenu Wangwe, akaniambia bwana huyo ni bibi ya wenyewe. Sasa Ichung'wah, wewe tafuta network kwingine. Hiyo imepotea, angalia mwingine. Lakini bahati mbaya nimeambiwa hii mkutano ni ya wamama. Huyu wangu alinikosea sana. Aliniambia nikija hapa, oh, unajua wewe ni kijana, tumekaa bunge na wewe, tulikuwa bunge na wewe tena ile tamu nyingine, nataka nikutafutie bibi kuja na Vaholo sijui nini. Mimi kukuja hapa bwana napata tu ni wamama. Sasa hii ni maisha gani huyu jamaa? Huyu wangu amenikosea sana. Sasa hii ananibembeleza nikae kae hapa. Mimi hapana. Kama hii ndio network. Mimi naheshimu ya kwamba sasa kuna maboma. Lakini ameniambia nikitembea tembea town ni kuzuri. Ni kuzuri si kuzuri? Kwanza mmetukaribisha hapa. Munapenda wageni? Munapenda wageni? Munapenda sisi wote? Ya kwanza niwaambie, serikali ya Kenya ni moja. Serikali ya Kenya inaongozwa na William Samoei. Siku hizi hakuna kitu inaitwa NHIF. Siku hizi kuna kitu inaitwa SHA. Siku hizi kuna kitu inaitwa nini? Usio unasikiza watu wanakuambia waachana na SHA. Ile siku wewe utakuwa mgonjwa na uko admitted hospitali, na hospitali ikuambie tunataka tuone kadi yako ya SHA, ndio utaitana kwa sababu ya kusikia juu ya wachochezi. Tafadhali hapa wamama tunawabembeleza na hii mkono, hii mkono. Tafadhali register na SHA. It is for your own good, na ni kwa sababu afya hii mwili si chuma. Iko sawa, iko sawa. Tunaomba turegister na nini? SHA. Kitu ya pili, tunaomba muombee taifa letu la Kenya. Kasumba imeingia ile mbaya. Nyinyi mnaendanga kanisa? Tumekuwa na kasumba ya chuki na wivu na roho mbaya. Kasumba ya kutegana. Kasumba ya hasira. Kasumba ya makasiriko. Mtu anaongea ni kama anaenda kupasuka. Mtu anaongea ni kama anaenda kufaint. Kuna mkabila mmoja tulitoa na nyinyi hamjui kwa nini tulimtoa. Alikuwa anasema ati jamii ya Baluya haina shares kwa serikali. Jamii ya Mkisii haina shares kwa serikali. Huyo mkabila tukaamua tumtoe yeye peke yake. Yeye tu, si watu wa Central Kenya, yeye peke yake. Asije hapa kuja kuwadanganya maneno mingi ambayo haina adabu. Kwa sababu yale ataongea yote ni hasira. Wakati alikuwa naibu ya rais kwa miaka 2 Hakuwahi kanyaga hapa. Sasa hivi ameanza kuzunguka Kenya mzima. Hiyo kazi ya kuzunguka Kenya mzima angeifanya akiwa naibu ya rais, hatungefika hapa. Lakini wakati hakuwa anafanya hivyo, mahasira mingi, uchungu mingi, saa hii sijui ni ya nini. Na mimi niliuliza watu kule mahali tumetoka. Huyo mtu saa hii anatishia Kenya ya kwamba yeye ndiye atakuwa king of violence katika Kenya hii. Ati yeye atatishia Wakenya kuwe na vita Kenya hii. Wacha niulize nyinyi, si jamii ya Baluhya iko Kenya mzima? Nyinyi mtakubali vita Kenya hii? Nyinyi mtakubali vita Kenya hii? Siasa ya sympathy seeking, siasa ya fujo imepitwa na wakati. You cannot be standing hapa badala uambie watu juu ya KMTC, badala uambie watu juu ya shule, badala uambie watu juu ya empowerment, badala uambie watu juu ya kanisa, badala uambie watu juu ya mbolea. Wewe ukisimama kazi yako ni kusema one term. Ukishika microphone unasema tu one term. Ukigeuka unasema one term. Wewe mwenyewe hukuweza quarter, ufikisha quarter term peke yake, utatisha nani na one term wewe? Hata one term yenyewe yako hukumaliza. Muliona kama alimaliza? Mimi ninapenda kuuliza Wakenya, ukiweka ile kikundi yote kwa hii kona, weka yule jamaa mkabila, weka yule mama mwingine, weka yule mtu alikuwa anauza mbolea ya mawe ya punda, mnajua yeye. Weka mpaka ule kijana wetu hapa nyumbani, hapa kwetu hii Gate Western, uwaweke wote pamoja na uweke William Ruto hapa. Ni nani anakaa kukua sura ya rais? Hata nyinyi ukiangalia yenyewe, yule mtu ukimwekea hapa, my friend, kama ni kuvaa hajui, kama ni kutembea hajui, koti anavaa kubwa, ukimpatia hata mahindi ya kula huyo mtu kweli yake ya Mungu anakuja sasa ndio kukumbuka ya kwamba Wakenya sasa ndio ndiye anajua kwamba Waluhya pia wako Kenya, ndiye anajua kwamba jamii ya Mkisii ndio iko Kenya. Wakati ule alikuwa anasema sisi wote tuende. Nyinyi nawauliza hapa Navakholo, munapenda William Samoei Ruto? Munapenda William Samoei Ruto? Munataka tumlete hapa? Munataka tumlete hapa? Hebu nione wale wanataka sema tumlete hapa, wacha nione wale wanasema. Ya mwisho, munapenda mbunge wetu wa hapa Mheshimiwa Emmanuel Wangwe? Munampenda? Mimi niwaambia kwamba kule bunge ile kiti ambayo mimi nakalia chief whip niliingia baada ya Mheshimiwa Wangwe kutoka. Kama kuna mwanaume anajua kuishi na wabunge wengine ni huyu jamaa. Kama kuna mtu anaheshimu kila mtu bungeni ni huyu muungwana. Amesummon sisi wote Kenya mzima tumekuja hapa kuleta pesa. Tulete pesa ama turudi nayo? Tulete pesa ama turudi nayo? Kwa sababu ya urafiki ya huyu mheshimiwa wenu Emmanuel Wangwe, ile kiti Emmanuel Wangwe anaweza taka, tafadhali mpe tu. Sijui anataka gani, lakini mupatie tu. Mtampatia? Hebu nione wale wanapenda Emmanuel Wangwe, hebu nione. Na wale wanapenda Mheshimiwa William Ruto, hebu nione kwa ishara. Mnapenda Ruto? So nikisema William Ruto mnasema two term. William Ruto! William Ruto! William Ruto! Kwa kujenga barabara. Kwa kujenga barabara. Kwa sababu ya SHA. Ndio waweze kujua kwamba Western hii maneno ya kutuita sijui cousins sijui nini, sisi wote ni brothers and sisters, sio maneno ya cousins hapa. Mumekubali? Haya, hapo anayeingia ni gavana wa jimbo la Kakamega, na yeye amekuja na mchango yake. Gavana Fernandes, I think ni yeye. Barasa, wapi makofi ya gavana Fernandes Barasa tafadhali.
Huyu akiwa clearance Ngoya Masoro, mtoto wa Matecho kutoka na Baholo Ingo, Kakamega County.
Haya, ngoja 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 ngoja.
Na Baholo Chimbo Doko.
Haya, wewe wale wanachunga gavana waachana na yeye acheze na wananchi tafadhali.
Najivunia kuwa mwana Kakamega.
Waachana na yeye acheze na wananchi.
Nani kama wewe Barasa
Songa kabisa. Anakuja mpaka hapa mbele.
na mdoko wake?
Gavana, gavana njoo, gavana njoo.
Chape kazi.
Haya, haya, karibisha gavana.
Kama sisi vijana wa Kakamega, boda boda, mama mboka, wafanyabiashara wote wao hata wanafurahia kazi yako.
Njoo mpaka mbele tafadhali. Gavana njoo, njoo mbele, njoo mbele. Gavana njoo mbele, njoo mbele.
Na mimi kama mwanamuziki nimefurahia kazi ya gavana mchapakazi.
Gavana njoo mpaka kwa podium tafadhali.
Twende!
Go, njoo, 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 njoo. Njoo kwa podium, njoo kwa podium.
Uongozi mwage Barasa.
Haya, haya, ndio huyo. Ndio huyo gavana.
Uongozi mwage gavana.
Asante kwa kazi nzuri.
Haya, ngoja DJ. Gava.